Human papilloma virus.
Wakizungumza jijini Nairobi hii leo, makundi ya utetezi ya saratani na magonjwa yasiyoambukiza wamelalamikia changamoto wanazokutana nazo katika kupata huduma muhimu za matibabu na malalamiko yao kuhusu bima mpya ya afya ya jamii ya Taifa Care. Wagonjwa 4 kati ya 10 wa saratani ya matiti nchini wanakutana na hatari ya kushindwa kupata matibabu katika vituo vya afya vya umma ambako gharama ya matibabu ni nafuu.
Patients in public hospitals such as Kenyatta National Hospital and Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, patients are being turned away or forced to seek costly private alternatives with a single dose of Herceptin priced at an average of Kenya shillings 100,000, which is only 3 cycles under the current coverage limits under SHA.
Taswira hiyo inatokana na upungufu mkubwa wa dawa muhimu ya Herceptin.
I'm doing palliative chemo, like I said, but in December for my second chemo, I had to buy one of the drugs. It was not available at KU Referral. On the 16th of last month, January, I was supposed to have my third chemo. Not one, not a singular drug that I'm supposed to be on was available.
Pia wanahofia kupunguzwa kwa kiwango cha bima ya afya cha kila mwaka kutoka shilingi 600,000 chini ya NHIF hadi shilingi 300,000 chini ya SHA.
Tumeambiwa tunalipiwa 300 peke yake, 300,000 per year per household. Dawa ni 165,000. Utaenda ngapi? Ziishe. Ni mbili ziishe. Na kwa mwaka ukihesabu after every 3 weeks dawa moja, 3 weeks dawa moja, 3 weeks dawa moja. Hizo dawa ngapi?
Serikali pia iliombwa kuchukua hatua kuhusu upungufu wa fedha katika bajeti ya SHA kwa ajili ya magonjwa sugu.
Our hashtag.
Eunice Omolo, Runinga ya K24.